Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya mama.
Kwa mimi ushauri wangu kabla mjafanya chochote, niambie Masawe. Sababu at least mpaka sasa hivi bado hatujaleta hatujaona maafa mtoni. Au uongo jamani? Yaani mpaka sasa hivi bado ile mambo tulikuwa tumezoea huko nyuma, angalau mwaka huu namkumbuka ile nini, mvua zimenyesha muda mrefu sana. Au sivyo? Kwa hiyo lazima tupongeze kwanza jamii na viongozi hapo. Kuna mambo yako mambo mazuri yanafanyika. Lazima tupongeze na serikali hapa, au uongo vijana? Exactly. Kwa mwaka jana kamvua wale mwanzo nne kadogo tu kale kalitutesa.
Ilikuwa balaa kweli.
Eh? Unajua saa nyingine hamuoni eh? Kale kamvua kadogo mwaka jana tu kale. Kalitufanyaje pale? Mimi nakumbuka tulivaa. Wewe si mpaka duka lako lilinaniwa. Liingia maji au uongo? Sasa na hizo nini mwaka huu lakini bado mnaona mambo. Kweli. Zile jitihada zile. Sasa tunajiuliza ili tuzuie hii ngoma ambayo inakuja kutusumbua hapa. Tubaki kwenye mita zenu 30, tupoteze hela hapo au tuache kwanza tuende tukafanya kufanya hiyo style wanasema na mzee. Kama kuna sehemu huko juu ambako mto umejaa tope na mawe, kama pengine tukitoa ile itaacha maji ambayo yanaflow kwenye mashamba kuleta uchafu kwenye nini? Kwenye mto. Kwa sababu kwani kama maji yakienda na mto peke yake, obviously uchafu hauwezi kuna kwa sababu uchafu unachukuliwa nje.
Ndio.
No, I'm very serious. Kabisa mtu anajamleta anapiga simu huko. Mtu jana akatoa taharuki anapiga simu TANROADS huko tuna yaani anatuambia eti maji mto Simba yanarudi. Kwa maji yaendi ziwani, ya maji yanarudi wapi? Yaani niliposikia hivyo kwanza mimi nikashtuka kwa sababu usiku ukisikia maji ya ziwa yameanza kurudi hivi, mjue huku chini hamna maisha kabisa. Maana huko jangwani watoto wamefanya nini? Watu wamekufa wote. Au uongo mzee?
Kweli kabisa.
Jana palitokea mafuriko ambayo yalikuja yakajaza daraja hili hapa, lakini kutokana na uzoefu wa mafuriko haya tuliweza kutoa matakataka kama mnavyoona hapa kutoka kwenye daraja na kuyatoa nje kabisa. Kwa hiyo kama kuna taarifa zozote ambazo zilikuwa zinasema kama kuna maji yanatoka ziwani kuja maeneo ya wananchi, hizo taarifa ni za uongo, hamna taarifa yoyote kama hiyo. Kiuhalisia ni maji yalitoka mlimani Mbulumbulu yalikuja huku, yalikuwa yanaenda ziwa Manyara. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote ambayo maji yanatoka ziwa Manyara kuja kwenye makazi ya wananchi ya kata Mto wa Mbu.
Alafu mtu anapiga hivi anajua kumtafuta. Yeye mwenyewe kwanza hayuko Arusha, hayuko sawa kwenye mkoa wa Arusha wala hayuko kwenye wilaya ya Monduli. Yuko sio hospitali sio Dar es Salaam, sio Moshi kwa KCMC. Hizo taarifa umezitoa wapi? Ah, unajua mkuu, unajua mkuu, unajua mkuu, unajua mkuu. Jamani, hivi kweli ziwa limeanza kufurika kurudi kwa wananchi alafu tuko kimya mpaka leo si? Tutazika kila mtu kwenye bonde. Jambo la hatari. Alafu unakuja unafuatilia hakuna kitu, unamuuliza. Mimi jana yake naongea na wewe kwa sababu kila siku nakucheck vipi? Au uongo? Na kila siku unanipa feedback. Hata jana umeniletea feedback, si ndio? Na picha na video na nini kila siku. Hata jana nikashtuka mhandisi kwamba jamani, yaani mimi mkuu wa wilaya niko wilayani na watu wangu wa usalama hapa, na watu wangu wa polisi, na watu wangu wa vyombo, na tarafa, na mtendaji wa kata, na watendaji wa vijiji, na wenye viti wa vijiji, na madiwani for God's sake. Na tuna marafiki bado huku chini ambao wanatupaga. Alafu ghafla nalisikia kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa. Tena yeye mwenyewe yuko safarini, sio anatokea Mwanza, anatokea wapi? That's very wrong. That's very wrong. Yes. Tafadhalini sana bwana. Yaani jana mmefanya tumepata taharuki kubwa mno huko juu mpaka jioni hivi nimeshindwa kuimanage wilaya jamani, kwa wilaya kenyewe kadogo. Kwa tafadhalini kabisa kila mtu ajue nani yake. Na kama kuna changamoto kila mtu anajua mahali pa kuripoti haraka ambapo inafika moja kwa moja chap chap. Au si ndivyo jamani? Yes. Mbona wakati ule mmepata shida ya maandamano na risasi hapa, channel zikanifikia haraka haraka, nilikuja mimi, si nilitoa mtu pale chini.
Karibu tupigwe na wewe hapo.
Au sivyo? Exactly, lakini nilichukua zaidi ya nusu saa kufika hapa kwa sababu proper channel zifanye kazi yake. Kwa tafadhali kila mtu asijione mkuu wa wilaya, kila mtu asijione engineer hapa. Wewe mratibu tu wa maafa wa wilaya. And by the way, nafikiri hata chochote tutamvua. Mimi na I'm being honest. Kabisa. Tutampa mtu mwingine ambaye anajua maana ya kushikilia ofisi.